Mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu cha Historia Yangu, ni kukaribishe tena katika kipindi hiki pendwa kabisa ambacho kimekuwa ni faraja kwa watu wengi, lakini pia tumekuwa tukipokea maoni yenu mengi kuwa mnabarikiwa. Sasa basi leo tena tupo katika mji wa Kahama na hapa nipo na mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Kagongwa. Huu ni mtaa wa Kagongwa. Na kwa hivyo Starlight tukaamua kupiga kambi hapa na kuzungumza naye machache ambayo kwa kweli naamini yatakutia moyo na kukutia nguvu. Katika maisha kuna historia na kila mmoja ana historia, lakini kuna wakati mwingine katika historia yapo machungu ambayo wakati mwingine yanakatisha tamaa. Lakini pia mtazamaji, kuna mambo ambayo katika maisha yatakufanya ukate tamaa na kuanguka kabisa, lakini kupitia hii kipindi cha Historia Yangu tunajifunza vitu vingi na tunaweza kunyanyuka au unaweza kunyanyuka kupitia historia ya mtu mwingine na kujiona kuwa unaweza kufanya kitu. Na kwa hivyo tutazungumza na tutapata mambo mengi kutoka kwa Pastor Emmanuel Magai ambaye anapatikana katika mji wa Kahama, lakini pembeni kidogo. Pastor, karibu sana.
Ninashukuru.
Mtazamaji atatamani afahamu jina lako, lakini pia utuambie tuko eneo gani hapa.
Mimi kwa jina ninaitwa Mchungaji Emmanuel Zedi Magai na hapa tupo katika mji mdogo wa Kagongwa unaopatikana manispaa ya Kahama.
Aha, manispaa ya Kahama. Mtazamaji, tuko katika manispaa ya Kahama na hapa huu ni mji wa Kagongwa. Na kwa hivyo Pastor, leo tumeamua kukutembelea kwa ajili ya kupata machache au mengi ambayo tutajifunza kutoka kwako. Tunatamani kujua historia yako kuanzia nyuma, historia yako. Pastor Emmanuel Magai ni nani?
Pastor Emmanuel Magai yeye ni kijana katika familia ya mzee Zakayo Magai ambaye yeye anapatikana pale Shinyanga. Yeye ni mtumishi katika ile hospitali ya rufaa ya pale Shinyanga. Na ndipo ambapo nimekuwa na hatimaye kuingia katika hii kazi.
Amen.
Kwa mama yangu mimi ndiye kijana wa kwanza na naye mdogo wangu wa kike. Lakini kwa baba kwa ujumla mimi ni mtoto wa pili. Na nimaliza elimu yangu ya shule ya msingi mwaka 2007 hapo hapo Shinyanga, na baadaye nikaenda Tabora, shule ya Tabora wavulana kama unaifahamu, patikana Tabora huko, nikasoma kidato cha kwanza mpaka cha nne mwaka 2011 nikawa nimemaliza. Baada ya hapo namshukuru Mungu nikaenda shule ya Iliboru inayopatikana kule Arusha kwa masomo ya kidato cha tano hadi cha sita katika mchepuo wa PCM. Na baada ya kumaliza pale mwaka 2014 tukaenda jeshi la kujenga taifa kwa mujibu wa sheria, kipindi cha miezi mitatu kuanzia mwezi wa sita mpaka mwezi wa tisa mwaka 2014 katika kambi ya Makutupola inapatikana kule makao makuu ya nchi Dodoma. Na nikiwa kule nilianza kuhisi kitu tofauti ndani ya moyo wangu, na nikasikia kana kwamba kuna sauti inaniambia wewe unapaswa uwe mchungaji. Haikuwa rahisi kuielewa ile sauti kwa sababu nami nilikuwa nina ndoto nyingine. Kwa kusoma PCM nilitamani sana kuwa engineer, na kwa kweli ufaulu wangu uliruhusu kuendelea, lakini ile sauti ikaonekana hauwezi kuipuuzia, hauwezi kuizima. Kadiri unavyojaribu labda kuipotezea fulani hivi, kutoijali, inakuwa na nguvu. Kwa hiyo baadaye Nikawa nimewashirikisha wazazi wangu pale nyumbani kwamba nadhani nahitaji kubadili mtazamo. Ninataka niwe mchungaji. Kwa kweli halikuwa jambo ambalo wamelitarajia, na hivyo walisita kwanza na wakaniambia, hebu jaribu kukaa chini utulie, hebu uone kweli unakotaka kuelekea ni mahali sahihi. Na kwa muda, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa jambo lile bado linanisumbua, nikasema haya mambo yanamalizwa kwa maombi. Kwa hiyo siku moja nikamuomba Mungu ishara. Nikamwambia Mungu, sihitaji kufanya maamuzi ya kubahatisha. Kwa hiyo ninahitaji unionyeshe waziwazi kama kweli hii ni jambo linalotoka kwako. Na Mungu alivyo wa ajabu, kweli akafanya vile vile kwa ishara. Ndipo nikawa na uhakika kwamba ni Mungu anayeniita. Kwa kweli kwa ujumla, mwanzoni halikuchukuliwa kwa mtazamo chanya kwa watu wanaonizunguka, kwa watu wanaonifahamu kwamba mbona kama vile umechagua kazi duni sana. Yani ni kana kwamba watu wengi huhisi kwamba kazi ya uchungaji ni kazi kwa ajili ya watu ambao wamefeli maisha, watu ambao wamekosa pa kushika. Kwa hiyo huku wanakuja kama mahali pa mwisho kabisa ambapo pa kujishikiza, ni mahali pa watu ambao wameshindwa shule, wameshindwa biashara, wameshindwa kilimo, yani ni mahali pa wazembe wazembe hivi.
Pa kujishikiza tu.
Lakini nikawaza kwamba sio kwamba watu ambao wana ubora kabisa, iwe kiakili iwe kiuwezo, ndio watu ambao lile daraja la kwanza wangefaa kufanya kazi hii, maana ni kazi takatifu sana. Ni kazi ambayo unawajibika moja kwa moja kwa Mungu. Kwa hiyo kwa walio wengi lilionekana ni kama hayakuwa maamuzi sahihi. Wengine hata kuuliza, hivi kweli kwa kazi ya uchungaji unaweza hata kujenga kweli? Unaweza hata kujikimu kimaisha, unaweza ukasaidia hata, yani ni kama vile wengi ni kama vile walikata tamaa.
Hata ndugu.
Na kama ulihangaika mpaka usome PCM, kweli kuwa mchungaji inahitaji mpaka kiwango hicho, darasa la saba haitoshi. Kwa hiyo ndizo changamoto ambazo wakati fulani na mimi zilikuwa zinaingia akilini. Unatazama wakati fulani maisha ya mchungaji anaonekana kwa walio wengi ni mtu anayedharaulika. Hata kama ni kwenye watu wengi, ukisema mimi ni mchungaji, yani wanakuchukulia chukulia tu kawaida kawaida.
Mtu wa kawaida.
Tofauti na kusema mimi ni daktari au mimi ni mbunge. Kwa hiyo nikaona kwa sababu ni Bwana aliyeniita na mafanikio yanapatikana mahali popote, nikaona hii ni kazi njema, na kwa kuwa nilimuomba Mungu akajibu. Kwa hiyo nikatuma maombi katika ule mwaka 2014, wakati huo tuko jimbo la Nyanza Kusini, makao makuu yakiwa Mwanza, na Mungu ni mwema, nikawa nimekubaliwa, na tarehe 1 Novemba 2014 rasmi nikaanza kazi kama mchungaji katika mtaa wa Isamilo ambao unapatikana pale jijini Mwanza.
Amina.
Tangu hapo nimekuwa nikiendelea mpaka sasa mwaka 2021.
Sasa mchungaji, turudi nyuma kwamba yani umeanza kuwaza kuwa mchungaji ukiwa kidato cha sita.
Ndio.
Yani hilo wazo imekuwaje? Kwa sababu ninaamini kwamba mtu ambaye bado yuko kidato cha sita, yani naona ni kama mwanafunzi tu ambaye bado ninawaza kishule shule. Yani sasa wewe hayo mawazo ilikuwaje kwamba nitoke kusoma ndoto yangu nilionayo kuwa injinia mpaka nifikie kuwaza uchungaji na niko kidato cha sita bado? Yani hiyo kitu ilikuwaje mpaka kufikia kuwaza vitu hivi?
Wakati fulani ni ngumu kidogo kuelezea, lakini unajua Mungu anamiliki sisi wote, kwamba unamwamini au humwamini, kwamba unamkubali au haumkubali, yule ni Mungu, ni Baba kwetu, na kwa sababu ni Baba anaweza akamwagiza yeyote.
Au muamini.
Na Mungu, nilisikia sauti ambayo Sikuwahi kuisikia katika siku za nyuma. Ndio maana mwanzoni niliipuuza. Lakini nikahisi labda tu ni fikra. Lakini baadaye ule msukumo ukawa ni mkubwa kabisa kwamba wewe inatakiwa uwe mchungaji. Sema mimi na uchungaji wapi na wapi? Yani ilikuwa ni kazi ambayo haikuwa inaingia akilini vizuri. Mimi naweza kuwa mchungaji. Na hata watu ambao tulisoma nao hususan kidato cha kwanza mpaka cha nne, baadaye walipokuja kusikia kwamba nimekuwa mchungaji, hakuna aliyekuwa anaamini kwamba Magai kama mchungaji. Kwa hiyo hata mimi nilijiona lakini ile sauti ilikuwa ina nguvu ambayo huwezi kuizima. Huwezi kuizima, na mpaka nikafikia hatua nikasema labda tu ni fikra, kwa hiyo niombe. Na kwa jinsi Mungu alivyojibu lile ombi la pekee, nikaona sasa hapa nikiendelea kukataa itakuwa sasa napambana na Mungu uso kwa uso.
Ni kweli.
Nikaona ni salama niende huko, maana hata kama nitalazimisha kwenda ninakotaka mimi, kama Mungu huenda hatakuwa pamoja nami, haitakuwa salama. Niende kule ambako Bwana atakuwa pamoja nami.
Sawa.
Yeah.
Ndoto ni kuwa injinia, na sasa familia inatambua kuwa tunaye kijana ambaye anasoma na sasa yuko kidato cha sita, na wanaamini kabisa kwamba atakapomaliza kuna kitu ambacho wanategemea kukiona kwako. Wazo hilo upande wa wazazi ilikuwaje kutoka kuwa injinia mpaka uende kusoma uchungaji? Familia walipokeaje?
Kwa kweli, tukisema ule ukweli, hata kama ni wewe ungelikuwa mzazi au ni mimi, baadaye nijaribu kuvaa viatu vyao, nikaona kwa kweli walikuwa na wakati mgumu sana. Maana kwa wakati huo kwa kweli ndiye ambaye katika wale watoto nilikuwa mbele, kwa maana kwamba unapofika chuoni na kwa masomo kama yale ni rahisi kuweza kupata mkopo, kwa ni rahisi kujikimu, na ni rahisi kuandaa mazingira kuwasaidia wale walio nyuma kwa namna moja ama nyingine. Kwa lile badiliko la ghafla, huenda hilo wazo lingekuwepo tangu zamani, huenda ingekuwa amejiandaa kisaikolojia, lakini kwa sababu lilikuwa la ghafla, liliwapa wakati mgumu sana, kwamba ni kama vile huyu sasa ameondoka, ameenda. Kwa hiyo sasa labda tutazame kama kuna mwingine anayefuata. Kwa hiyo na mazingira yenyewe ya kazi yalivyokuwa yanaonekana au kutafsirika, ni kama ni mtu ambaye hawezi kutegemewa kwa lolote. Yaani ni kama ndio bure hivyo. Kwa hiyo kwa kweli wajaribu kunishauri kwamba mimi nafikiri wewe nenda tu chuoni kasome hiki ambacho unakusudia kukisoma, halafu ukishamaliza huko baadaye labda unaweza ukafikiria kufanya sasa huo uchungaji. Na mimi nikasema niombe kwamba Mungu, unataka niende katika uchungaji sasa hivi au baadaye? Jibu likaonekana ni sasa hivi.
Ni sasa hivi.
Kwa hiyo nikawa sasa kwenye njia panda, niwasikilize wazazi wangu ambao wanasema endelea na njia uliyokuwa nayo, haya baadaye huko yanaweza yakafuata. Lakini upande wa pili Mungu anasema ni sasa hivi. Kwa hiyo nilipochagua kusema sasa hivi kama Mungu alivyotaka, kwa kweli kwa muda wazazi hawakunielewa, lakini nashukuru Mungu baadaye taratibu, lakini walikuja wakaelewa kwamba ni maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa wakati wake na kwa mazingira yenyewe, na Mungu anazo njia nyingine na anaweza akatumia wengine pia kukamilisha njozi ambazo huenda walitamani zikamilike kupitia kwangu mimi.
Amina.
Yeah.
Na mtazamaji, ni kukumbushe kuwa tuko na mchungaji ambaye ni Emmanuel Z Magai, ambaye kwa kweli anatupatia historia yake ambayo wakati mwingine historia inaweza kukukatisha tamaa, na anasema yeye ni mchungaji tu kijana ambaye japo alichagua kumtumikia Mungu lakini aliuona mkono wa Bwana, na atatueleza ni kwa namna gani aliweza kufanikiwa na hata mpaka sasa bado anaendelea kufanya kazi ya Mungu bila wasiwasi kabisa. Turudi kwake, utuambie sasa, wakati unatoa taarifa hiyo na wazazi hawajaikubali, na tunatambua kabisa kwamba hata mtu anapohitaji kusomea uchungaji kuna prosesi na lazima alipie ada. Sasa kama wazazi waliikataa hiyo, hawakuipokea vizuri, wewe ulifanyaje kujiendeleza katika masomo yako ya uchungaji?
Kwa kweli, moja ya jambo ambalo Linaonyesha kwamba ulikuwa ni mpango wa Mungu. Nilipata mawazo mawili kwamba hapa niende moja kwa moja masomoni. Lakini pia likawepo wazo jingine, hivi haiwezekani, mbona kama vile jibu lilisema anataka uwe mchungaji sasa hivi, sio kwenda shule. Kwa hiyo nikasema ngoja, kama ni Mungu aliyesema hivyo. Na wakati huo Sabato niliyoenda kusali baada ya kuwa nimetoka kule jeshini, nikapewa taarifa kwamba, sijamwambia mtu yeyote, nikapewa taarifa kwamba kulikuwa na tangazo limetolewa kutoka jimboni kwamba vijana ambao wamemaliza kidato cha sita na elimu inakuendelea, ambao wanatamani kumtumikia Mungu kwa nafasi mbalimbali kama wachungaji, walimu, madaktari kanisani, watume maombi. Niliposikia lile tangazo nikadhani huenda hili tangazo pia ni kwa ajili yangu.
Na ndo unatoka chuoni.
Na ndio tu natoka huko jeshini. Kwa hiyo nikaandika ile barua nikawa nimetuma. Kumbuka ni kidato cha sita tu. Nilipotuma baadaye tukaitwa kwa ajili ya usaili. Tulipoenda tulikuwa watu kama 22 hivi. Na tulipofika usaili ukafanyika, baadaye tukawa tumerudi. Wiki hiyo hiyo siku ya Ijumaa, maana tufanye usaili siku ya Jumatano, nikapokea ujumbe kwamba umefanya vema katika usaili na imekubalika kwa ajili ya kazi ambayo umeiomba. Kwa hiyo mara baada ya hapo nikaambiwa subiri, utapokea barua rasmi ya kukualika. Kwa hiyo kitendo cha kutoka tu kidato cha sita, kumbuka nimetoka mwezi wa 9 jeshini, lakini tarehe 1 Novemba 2014 mwaka ule ule nikawa nimepokea barua ya kuanza kazi rasmi. Kwa hiyo nikaona inawezekana kweli kidato cha sita nikapata kazi kirahisi namna hii, nikaona ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo nikaingia kazini moja kwa moja. Lakini ilipofika mwaka 2018 nikaamua kwenda sasa chuoni kwa ajili ya kupata shahada ya kwanza ya theolojia. Mpaka sasa ndipo ninamalizia. Kwa hiyo katikati Mungu alifungua njia nyingi, na nashukuru Mungu kwamba ada inapatikana kupitia kwa ofisi. Japo nami naongezea kidogo, lakini sehemu kubwa sana inatolewa na ofisi ya jimbo. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa angalau naelekea kukamilisha masomo yangu.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia kuwa tuko na mchungaji Emmanuel Zedi Magai ambaye kwa kweli ametupatia vitu ambavyo wakati mwingine vinaweza kuwa ni msaada katika maisha ya mtu, kwa sababu tunakutana katika maisha, kuna changamoto mtazamaji, na wakati mwingine unaweza kukata tamaa kabisa na kujiona unashindwa, huwezi hata kunyanyuka. Kumbe unaweza kunyanyuka na kuendelea baada ya kujifunza kupitia kwa mtu mwingine. Lakini tunaona, mimi kitu kimoja ambacho najifunza kwa Pastor Emmanuel ni kwamba aliamua kusikiliza sauti ya Mungu na alikuwa na imani kwa kweli. Na kwa hivyo kumbe Pastor, hata unaweza kuambia vijana sasa, wakati mwingine unajua tu huwa tunakata tamaa sana, na unaweza kuwaza sasa, kama familia haijanikubali, familia haitasapoti, ina maana nitafanya nini? Ninakwenda wapi? Kwa hivyo wakati mwingine kuna vijana huwa wanafanya sio kwa kufuata kile kilichoko moyoni, ila kufuata maamuzi ya wazazi. Na sasa vijana hao unaweza kuambiaje kwamba wanakutana na changamoto hizo, wanatamani kufanya kitu fulani lakini hawawezi kwa sababu ya changamoto wanazokutana nazo? Unaweza kuambia nini vijana hao?
Kwa kweli katika maisha yangu nimejifunza kwamba siku zote ni salama. Ni salama kabisa kuisikiliza sauti ya Mungu. Wakati huo huo, unajua vijana na watu wengine kwa ujumla, jaribu ambalo linawapata ni kwamba unatamani wale wanaokuzunguka, marafiki, wazazi, wasijisikie vibaya. Lakini wakati huo huo Mungu anataka umsikilize. Maana tunajifunza kwamba Mungu anastahili nafasi ya kwanza. Sasa ambacho naweza kuwashauri, jifunze kuisikiliza sauti ya Bwana. Maana ukiisikiliza sauti ya Bwana, yeye Bwana atakusaidia kuwaelewesha wengine ambao kwa wakati huo hawataelewa maamuzi uliyoyafanya. Kwa hiyo unapochagua pengine kumpuuza Bwana kwa ajili ya marafiki au watu wengine, Inaweza kukuweka kwenye hatari kubwa sana, maana wanadamu wote tunapita, wanadamu wote wakati fulani tunabadilika. Ni heri kuwa na Bwana aliye na vyote kuliko kuwa na watu ambao wakati fulani nao wanahitaji msaada kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kama kijana, kama kaka, kama dada, kama baba, kama mama, siku zote ni salama kuisikiliza sauti ya Bwana. Popote Bwana anapokuambia nenda, nenda, maadamu atakuwa pamoja na wewe. Unaweza ukapaona kuna giza, kuna njia inaparuza, lakini kwa kuwa Bwana ameahidi kuwa pamoja na wewe huko, ni mahali salama pa kwenda. Mahali unaweza ukapatazama kuna njia nzuri kabisa, kuna nuru kubwa, lakini kwa kuwa Bwana hajaamua kwenda na wewe huko, panaweza pasiwe mahali ambapo ni salama. Kwa hiyo tujifunze kuisikiliza sauti ya Bwana, na haya mengine atayashughulikia, maana pia anajali hisia za wazazi wetu na ndugu zetu, ila yeye tumpe nafasi ya kwanza.
Amina. Mtazamaji, kwamba tujifunze kusikiliza sauti ya Bwana, na katika mafanikio yoyote lazima kuna changamoto. Pastor Emmanuel Magai amekuwa ni mchungaji sasa, na sasa anachunga mtaa wa Kagongwa. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi hii ya utumishi wa Bwana, na wakati mwingine huenda zinakukatisha tamaa kabisa, na hata huenda wakati mwingine hata inafikia sehemu unawaza ni bora ningekuwa injinia, kitu ambacho nilitamani kukisomea?
Labda changamoto ni chache, si nyingi. Maana tunasema kwamba changamoto ni ngazi ya kupanda kufikia mafanikio. Hata dhahabu inapotafutwa lazima mtu ahangaike. Vitu vya thamani havipatikani kirahisi rahisi. Labda changamoto ambayo binafsi ninaiona ni ule mtazamo ambao waumini wengi hasa wale wa kipindi cha zamani ambao wamekuwa sasa watu wazima na hata jamii, unajua walizoea kuona wachungaji ambao ni watu wazima sana, ni wazee wazee fulani hivi, tena wenye familia. Kwa hiyo wanapokutana na mchungaji ana miaka labda 20, 25, 27, tena hajaoa, inawapatia ugumu kumpokea kama mchungaji. Kwa hiyo wanaweza wakamchukulia kwa wepesi fulani baadhi kwamba mchungaji kijana hivi, mchungaji mdogo hivi, hajaoa, anaweza kutushauri, anaweza kweli kusimamia hii kazi. Kwa hiyo ni mitazamo na ambao kimsingi umesababishwa na mazingira yetu ya malezi, kwamba vijana mara nyingi hatuaminiki, kwamba kijana ni mtu ambaye hajatulia, hawezi kufanya kitu cha maana. Na wazee wengi anapomuona tu kijana, hisia ya kwanza inakuwa ni hisia yenye uhasi ndani yake, yenye ubaya. Lakini kweli ni kwamba watu wanasema usihukumu kitabu kwa kuangalia ile cover. Maana wakati fulani kinachoonekana juu kinaweza kikawa tofauti kabisa. Ni kama nazi. Nazi ukitazama juu ni ngumu, ngumu sana, ila ukipasua unashangaa ndani kuna maji. Kwa hiyo changamoto ni hiyo ambayo ni kwa baadhi ya maeneo, na sasa hivi watu wengi wameanza kuelewa kwamba kumbe hata kuna wachungaji vijana wanafanya vizuri sana kuliko hata wazee wakati fulani. Lakini pia hata katika serikali tunaona imesaidia pia kwamba wapo wakuu wa wilaya ni vijana, wapo watendaji ni vijana. Kwa hiyo jamii inasaidiwa kuelewa kwamba kumbe hata vijana wakiaminiwa, wakipewa nafasi wanaweza kufanya vizuri. Changamoto labda ya pili ambayo ipo katika kazi ni kwamba sasa hivi utandawazi umekuwa ni mkubwa sana na uelewa wa watu umekuwa ni mkubwa ikilinganishwa na zamani. Kwa hiyo zamani mchungaji alikuwa akitamka jambo, unaweza ukakuta ni yeye tu anayelifahamu. Kwa watu wote wanafuata, wanasema mchungaji amesema. Lakini sasa hivi karibu kila mtu anasoma, kama ni vitabu viko kila mahali, kama ni nini kila mahali. Kwa hiyo kidogo uchungaji wa sasa unahitaji matumizi makubwa zaidi ya akili kuliko nguvu. Maana huwezi tu kutumia amri. Lazima pawe na hoja, pawe na hoja zenye uzito. Kwa nini hili tufanye? Kwa nini tusiache? Kwa hiyo hiyo inakufanya usome, Na uwe mwangalifu sana kwamba hauongozi watu ambao hawana uelewa, wanauelewa, ila tu hii ni neema, umepewa nafasi waongozi. Kwa hiyo ni matumizi mengi zaidi ya akili na hekima kutoka kwa Mungu kuliko nguvu, maana karibu kila mtu anajua, kila mtu anaelewa. Kwa hiyo huwezi tu ukawapeleka kana kwamba unapeleka vipofu.
Tena na wakati mwingine unakuta kanisa lina wasomi hata zaidi yako.
Na hiyo ni kwa kiongozi yeyote ni busara kukiri na kuelewa kwamba kwa sababu wewe ni kiongozi haimaanishi wewe una akili kuliko wote, haimaanishi una busara kuliko wote. Kuna wengine hicho unachokifanya wanaweza ukifanya vizuri zaidi, ila hawajapata hiyo nafasi. Kwa kitendo cha kutambua kwamba hapa kuna watu wanajua zaidi, hiyo ni fursa kwako kuwatumia kwa ajili ya kujenga. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni changamoto ambayo ukiitumia vizuri inaharakisha kazi, kwa sababu kipindi cha nyuma huenda ungetumia nguvu nyingi kuwafanya watu wafanye kitu kidogo, lakini kwa sasa kwa sababu uelewa ni mkubwa, utawaonesha picha, utalinganisha, jamani, hebu angalieni hii ramani ya jengo na jengo letu na hii, hatuwezi tukafanya hivi. Kwa kuwa watu ni waelewa na wanatembea na wanaona, inakuwa rahisi kwenye utekelezaji. Lakini ni changamoto kama utaamua uongoze kama miaka ya 80 au ya 90. Kwa hiyo hizo changamoto mbili ndio naweza nikazizungumzia, japo si sana, maana changamoto inamkomaza mtu na inakufanya ufikiri zaidi namna ya kufanikiwa. Yeah.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia kuwa tuko na mchungaji Emmanuel Zedi Magai ambaye kwa kweli ametupatia changamoto anazokutana nazo, lakini pia kuna kitu nimepata kwake kwamba usijaji mtu, na akatolea mfano wa nazi. Nazi ukiangalia kwa juu pale juu kuna ngozi ngumu sana, na ukipasua kwa ndani unakutana na maji, lakini yale maji pia bado kuna ile nazi ndo inafanya chakula kinakuwa kizuri, mchuzi mzuri. Kwa hivyo huenda hata kiongozi ambaye ni kijana ukimwangalia kwa nje ukamtafasiri tofauti, kumbe kwa ndani ana vitu vingi na vizuri zaidi. Na kwa hivyo kumbe hata makanisani kwetu pia vijana pia watupatie fursa. Naam. Kwa hivyo mimi mtazamaji nakushukuru sana, lakini pia Pastor atuambie tuko katika kambi lake. Pastor, kuna utofauti gani wa kambi hili ambalo ni la mwaka huu 2021 ambalo kauli mbiu inasema popote na Yesu nitakwenda? Mimi naamini umekuwa na makambi mengi, lakini hili kambi lako utofauti wake ni nini? Watu wamehudhuria kwa wingi na watu wanakubali kupokea neno la Mungu na kutoa maisha yao.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Jambo la kwanza ningeanza kwanza kwa kumshukuru Mungu tena. Ametutendea muujiza mkubwa sana. Wakati mataifa mengine hawana nafasi ya kukutana kama hivi, katika taifa la Tanzania tumepata nafasi ya kuwa na makambi. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii kuishukuru serikali yetu kwa kutambua nafasi ya Mungu katika janga hili la corona. Japo taratibu nyingine za tahadhari zinazingatiwa, lakini kuwepo tu hapa ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini na uongozi pia unaojali wa serikali yetu. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu katika haya makambi, kwa kweli watu wamejitahidi kuhudhuria. Japokuwa mwaka jana tulikuwa na makanisa 7, lakini mwaka huu tumegawa, tumekuwa na makambi mawili. Kwa hiyo kambi letu hili limebakia na makanisa 4. Lakini tunaona watu bado wanajitahidi kuhudhuria. Wanahudhuria kwa wingi, lakini pia naona upo utulivu katika vipindi, watu wanafuatilia, wanaandika wakati fulani. Lakini zaidi sana tumebarikiwa katika kambi hili kuwa nanyi watu wa media, watu wa Starlight, kwa ajili ya kuchukua matukio mbalimbali. Unajua tumepewa agizo katika Mathayo 28:19 na 20 kwamba enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Na kipindi hiki ambacho kuna teknolojia kama hivi, neno linarushwa, watu wengi zaidi wanaona, nyimbo zinarushwa, watu wengi wanaona. Ni fursa ya wale ambao huenda hawakupata nafasi au huku ni mbali hawawezi kufika, nao pia wanaweza kupata kile kinachoendelea. Kwa hiyo uwepo wenu pia hapa umebariki sana mkutano wetu, na Ni sehemu pia ya kumbukumbu. Wakati fulani si rahisi kuandika kila kitu kinachofundishwa, lakini utakapokwenda katika kutazama kile kipindi katika marudio au kutazama mtandaoni, ukarejea, ukapakua, ukatazama, inakufanya urejeshe kumbukumbu. Kama kuna kitu umesahau unajikumbusha. Lakini pia jambo jingine, tumebarikiwa kwenye hili kambi, tumekuwa na wageni wetu ambao kwa kweli wametubariki sana. Tumetoka mahali mbalimbali, tumebarikiwa na hotuba kuu ambazo zimekuwa zikitolewa na Mchungaji Shukurani Mtaki ambaye ni katibu mkuu wa jimbo la Tanzania Bonde la Ufa, makao makuu yakiwa kule Babati. Lakini pia tumebarikiwa kuwa na Mchungaji Madu kutoka kule Geita, pamoja na Mchungaji Sarea ambaye yeye ni mstaafu kutokea kule Ushirombo, pamoja na wakufunzi wengine. Wametubariki kwa namna ya kipekee sana. Limekuwa ni kambi ambalo limewekeza zaidi katika maombi. Na kwa kweli huwa inasemwa kwamba maombi mengi nguvu nyingi, maombi kidogo nguvu kidogo, hakuna maombi hakuna nguvu. Kwa hiyo limekuwa ni kambi ambalo limewekeza katika maombi na watu wengi wamepona, watu wengi wamefunguliwa, watu wengi wataondoka wakiwa na nguvu ya kufanya kazi ya Mungu, lakini na kufanya shughuli zao. Lakini zaidi sana tutaondoka pia tukiwa tumebarikiwa. Na kesho utakuwepo ubatizo mkubwa, maana wapo watu pia wamemwamini Yesu kupitia makambi haya.
Amina. Wito wako kwa mtazamaji ni upi?
Wito wangu ni kwamba tunaishi katika nyakati za mwisho. Ulimwengu una kila dalili kwamba si mbali ile ahadi ya Yesu ya kuja mara ya pili itatimia. Tunapoona milipuko ya magonjwa ya hatari kama korona na majanga mengine mbalimbali, ni ishara kwamba hii dunia inapita pamoja na anasa zake zote. Kwa hiyo hebu tumrudie Mungu, tumwamini Mungu. Lakini jambo la pili la wito kwa mpendwa mtazamaji ni kwamba katika maisha yako jifunze kuisikiliza sauti ya Mungu. Usiende mahali popote ambapo una uhakika Mungu hatakuwa pamoja na wewe. Hata kama kwa huo wakati panaonekana ni mahali salama sana na watu wengi wanasema ni mahali sahihi pa kwenda, lakini kama Mungu atakuelekeza mahali pengine na sauti ukaisikia, utakuwa salama kama utaisikiliza. Jambo la mwisho, tuendelee kufuatilia vipindi hivi kupitia chaneli hii. Tutabarikiwa kwa nyimbo, tutabarikiwa kwa neno, kwa historia mbalimbali ambazo zinaweza zikamjenga mtu, zikamtia moyo kwa ajili ya kuendelea na safari. Zaidi sana Bwana bariki mtangazaji, lakini pia mtazamaji ubarikiwe. Karibu tena.
Amina. Ni kushukuru sana Pastor, lakini ni kushukuru wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia. Nikukumbushe hii ni Starlight kupitia Star Religion ambayo inaruka kingamuzi cha Continental Channel namba 13, lakini YouTube channel utatupata kwa jina la Matendo ya Kanisa Media, lakini pia Starlight TV. Na kwa hivyo sisi hatuna la ziada, tumefurahi kuwa naye mchungaji na neno lake kuu anakwambia jifunze kuisikiliza sauti ya Mungu. Yeye amejifunza mengi katika kuisikiliza sauti ya Mungu, na kwa hivyo huo ni wito ambao anakupatia kwamba jifunze kusikiliza sauti ya Mungu. Wakati mwingine sauti ya Mungu inatuambia, lakini tunapuuza, na kwa hivyo huo ni wito wake mkubwa ambao ametuachia katika siku hii ya leo. Endelea kufuatilia vipindi vyetu, endelea kufuatilia vipindi vilivyopo katika kambi hili la Kagongwa, na Bwana akubariki sana. Ingia katika YouTube channel yetu, lakini pia fuatilia katika kingamuzi cha Continental. Bwana akubariki. Uko nami Esther, lakini niko naye Hansi ambaye ni cameraman wetu. Bwana awabariki. Karibuni katika vipindi vingine.